Hadithi yetu inayofuata, wa an Saad ibn Sinani an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala taqabbalu li sita, nipokeleeni au nikubalieni mambo sita muyabebe. Na waombeni ummati wangu, nikubalieni mambo sita tu. Ataqabbalu lakum biljanna, mimi nachukua dhamana kwenu, mtakwenda peponi. Sawa kama iliyopita hiyo Idha hadatha ahadukum fala yakdhibu, akizungumza mmoja wenu asiseme uongo. Wa idha waada fala yukhlif, akiweka ahadi asiende kinyume. Wa idha utumina fala yakhun, akiaminiwa asifanye khiana. Ghullu absarakum, inamisheni macho yenu. Wakaffau aidiakum, zuieni mikono yenu. Wahfadhu furujakum, zihifadhini tupu zenu. Rawahu Abu Ya'la wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Wa kharaja at-Tabarani, Imamu Tabarani ametoa hadithi katika mujamu wake biisnadihi, kwa sanadi yake, an Abdirrahman ibn al-Harith an Abi Qiradi As-Sulami radhiyallahu anhu qal, anasema kunna inda nabii, sisi tulikuwapo mbele za Bwana Mtume. Fadaa bitahurin, akaagiza aletewe maji yake ya kutilia udhu. Faghamasa yadahu, akaingiza mkono wake katika kile chombo ambacho yamo maji ya kutawadhia. Fatawallaa, akatia udhu Bwana Mtume. Fatabaanahu, tukamfuata Bwana Mtume katika hilo. Alafu fahasaunahu, tukawa Bwana Mtume tunamwagia yale maji. Baada ya kumuona Mtume mwenyewe ndo ameingiza mkono, tukawa tunamwagia. Faqala an-nabiyu ma hamalakum ala fi'latikum au ala ma fa'altum, kitu gani nyinyi kimewapelekea mufanye hili mlilolifanya? Anawauliza nini madhumuni yenu ya kufanya hivi mlivyofanya? Kulna, tukasema hubba Allahi wa rasuli, hatufanyi hivi kwa jambo jingine isipokuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Allah. Tunampenda Mwenyezi Mungu, tunampenda mtume wake, na Allah ametuambia in kuntum tuhibbuna Allaha fattabiuni yuhibbukumullah. Kwa hivyo tumefanya hivi ya Rasulallahi, tunampenda Mwenyezi Mungu na mtume. Umefahamu? Qala, mtume akawaambia, fa in ahababtum, ikiwa mtapenda, an yuhibbakumullah, awapende nyinyi Mwenyezi Mungu. Kama mnapenda Mwenyezi Mungu awapende. Sikiliza vizuri hapo. Kama unapenda Mwenyezi Mungu akupende, wa rasuluhu, na kama unapenda mtume wake akupende, faaddu idha utumintum, njia ya kupata mapenzi ya Allah kuwa waaminifu. Uliaminiwa, kile ulichoaminiwa ukitekeleze. Sawa? Tumekupa pesa, nenda ukanunue magari Japani. Umefahamu? Sio tumekwenda kukutajirisha. Zile pesa sio za babako wala sio pesa za mjomba wako. Zile pesa za watu wanyonge, wamechangia katika kodi. Wakipita barabarani wanatoa kodi, wakinunua sukari wanatoa kodi. Zile pesa wametoa Wazanzibari wote. Ukenda ukafanya ujanja huko, Gari la milioni 5 kwa mfano, ukaja ukatwambia milioni 7, elewa moto unakungoja. Leo utajenga nyumba ya ghorofa kwa mwezi mmoja, lakini wallahi jumba hilo elewa ni katika mashimo ya moto wa Jahannam. Na leo utakula vizuri unavyojiona, lakini elewa kiuhalisia unakula makaa ya moto. Ma yaakuluna fi butunihim illa nnara wasa yaslauna saira, ndio watauingia moto. Kwa hivyo kama tumekuamini, katununulie kitu fulani, kakinunue kwa bei kilichouzwa sokoni. Mtu yoyote anayefanya vizuri, Mungu kama hakupewa zawadi na wanadamu atampa Mungu. Umefahamu eh? Sio lazima utuibie, we rejesha zile pesa zilizobaki. Jamani, ilikuwa labda tulikisia gari 10, lakini alhamdulillah tumepata gari 15. Uone kama usipate zawadi. Ushafahamu eh? He. Tunazungumza hivi, wakati mwingine watu wanaona kama labda pengine tunaonea choyo kidogo. Wallahi wala hatuwaonei choyo, shahidi Mungu kabisa. Tunawataka wenzetu waokoke na moto wa Jahannam, na Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kuna maneno mengine tukiyasema huwa yanaonekana mboni anasema maneno haya, haya ndiyo maneno ya kusema. Kuna watu walinyamaza sana mpaka wakadhani kwamba kuna watu haya mawaidha ya Mungu wao hayawahusu, wakadhani hivyo, na ndio maana wakawa wanakasirika sana ikiwa yanasemwa mawaidha yakawagusa watu fulani. Hapana, katika upande wa mawaidha ya dini, hata wewe unaishi mbinguni, maadamu ni kiumbe wa Allah, mawaidha hayo yanakuhusu. Cheo chako kitabaki pale pale, utajiri wako utabaki pale pale, lakini na Mwenyezi Mungu anakwambia umtii yeye. Sijui tunafahamiana? Sahihi. Fa idha ahababtum, kama mnapenda, an yuhibbakumullahu wa rasulu, awapende Mwenyezi Mungu na mtume wake, faaddu, tekelezeni, idha utumintum, wasduqu, semeni kweli, idha hadathtum, mnapozungumza, wa ahsinu jiwara man jawarakum, alafu ishini na majirani zenu wale mtakaokuwa majirani zenu. Isiwe jirani yako anapata tabu, shida, mpaka anatamani lau kibanda chake anaweza kuking'oa, angeliking'oa kwa domo lako au domo la ahali wako au fujo za watoto wako. Jitahidi sana jirani yako, isiwe anajuta kujenga kibanda chake jirani yako wewe. Jitahidi sana sana kabisa. Na kama una uwezo, ukinunua samaki usimnukishe harufu tu, umefahamu eh? Panga kama kwamba na nyumba ile ni ya kwako, isipokuwa ukitaka kupeleka pale usipeleke kwa ahali wake, mpe yule mume mwenye nyumba mwenyewe, ili akiingia ndani aingie na heshima kama wale samaki kanunua yeye. Usije ukapeleka wewe samaki mnene, ikafika wanawake wenyewe unawajua, nyumba hii hatuli samaki mnene mpaka jirani atuletee. Ushamshushia hadhi. Mpe mwenyewe, mwambie bwana maalim, nilikwenda pwani mie, tumepata vidagaa hivi, na wewe wapelekee watoto. Husnul jiwar. Ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Jibril hakuacha kunihusia kuhusu haki ya jirani mpaka nikawa naamini kwamba kama nitakufa jirani atakuwa na fungu la kurithi kwa jirani yake. Nilifikiria itafikia hivyo kwa nafasi ya jirani, vyovyote itakavyokuwa.
Ujue tatizo linapotokea, mtu wa kwanza wa kukukimbilia ni jirani yako. Usifikiri simu inaweza kukusaidia wakati mwingine. Unaweza ukaanguka maradhi, simu iko hapo, kuinyanyua huwezi, zile namba huzioni. Ushafahamu? Kwa hivyo jirani, Allah Allah, jirani. Tayib, hayo ni mambo ambayo Mtume ametuambia kama munataka mapenzi zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, shikamaneni na mambo hayo.